Uholanzi, tukatoka tukaenda Nordic countries, tukaenda Uingereza, tukaenda Canada, tukaenda Marekani, tukarudi nyumbani kuelezea, na baada ya pale ndio ukaja mazungumzo yale ya mwafaka wa kwanza ule. Mwafaka wa kwanza ule. Unaona? Kwa hiyo katika kukaa pale mnakaa naye, mnakaa mnazungumza. Kwa kweli alinivutia sana kwamba ni mtu mwenye upeo mkubwa sana wa mawazo. Mtu mwenye upeo mkubwa wa mawazo, ana ufahamu mkubwa wa masuala. Unajua hakuwa anajitokeza sana mbele mbele hivi, lakini katika ile unapompa nafasi ndio unapojua kwamba hapa kuna mtu ambaye ana mawazo. Na kwa mimi nilipochaguliwa kuwa rais, nikamchagua kuja kumleta kwenye serikali ya muungano, akaja kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano, and she did extremely well. She did extremely well. Kwa hiyo tulipofika 2005 pale, baada kumchagua Magufuli, kumteua Magufuli kuwa mgombea wetu, tumekaa na Rais Magufuli juu ya nani awe. Sema bwana Samia anatufaa. Basi tukakubaliana na Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa rais na anaendesha nchi vizuri mpaka sasa. Yaani kazi, nafasi ile ngumu, si nafasi rahisi, ina changamoto nyingi. Unaweza kuamua hili likaleta kelele nyingi, lakini inategemea sasa uongozi wako unavyoliongoza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.